Kama hakuikosa,
I am seeing a man that is an accountant.
ninamuona,
That he was supposed to be an accountant.
lakini wewe ulitakiwa kuwa mhasibu.
Yes, Papa, yes, Papa, it's true.
Unanielewa?
Amen.
Amen.
Mwalimu, nafundisha masomo ya uhasibu.
I am a teacher who teaches accountants.
You are a teacher.
Wewe ni mwalimu, lakini katika ulimwengu wa roho mhasibu wa NGOs.
But in the realm of the spirit, you are supposed to be angels.
Ni kweli na niliwahi kufanya kazi taasisi moja, kuna muda nilifanya kama mhasibu pia.
Angels. Si unanielewa?
And there was a time I worked as an accountant.
That was your victory has come. Realms of the spirit.
Katika ulimwengu za roho
Amen.
I saw your spirit and I saw you.
nimeiona roho yako na nikakuona wewe.
And the Lord says, speak to my man of God.
Na Bwana akasema ongea na mtu wangu wa Mungu,
Amen. Amen.
Because there is an anointing of God upon your life.
kwa kuwa ipo,
Amen.
Kuna upako wa Bwana maishani mwako.
there is an anointing of the
Amina.
And the Lord spoke to me and said, prophesy to this apostle of God.
Lord upon your life. Na Bwana akasema tabirie huyu mtume wa Bwana,
Amen. Amen. Amen.
Tell him that he is an apostle.
mwambie mtume wa Bwana,
Amen.
Yeye ni mtume.
he is an apostle.
Amen.
Na ni ndugu yako kabisa.
Mimi.
Atoka yeye, yeye unafuata wewe.
Ndo nafuata mimi. Ndo nafuata mimi.
We are siblings. After him it's me.
Na ulishawahi kumprofesaia kwenye picha, tulikuja na picha kwenye family deliverance.
You prophesied you.
Akasema, yeah, a man is attacked.
It's true, Papa. It's true.
Huyu mtu anashambuliwa.
It's like in your family, it's like the brother is watu hawaelewi.
Ni kama katika familia yako. People do not understand.
Yeah?
Yes, it's true, Papa.
Among brothers anafanya nini?
Katika kaka zote, what does he do?
Ni mwalimu.
He's a teacher.
Ni mwalimu, an apostle of God.
He's a teacher. Ni mtume wa Mungu.
Ujio wake duniani
He's coming to this world
ni changamoto, even in the family.
was a challenge, hata katika familia.
Si unanielewa?
Do you understand?
Because a man works with the spirit of Apostle Paul.
Kwa sababu huyu mtu anatembea na roho ya mtume Paulo. Carrying the family for the sons. This one.
Huyu ni mtoto wako ambaye anapitia vita vingi sana.
This one.
Tangia ule mwaka aliozaliwa yeye ndo matatizo yalianza kwenye familia.
Since the year he was born, that is when the problems began.
Tangia siku alipozaliwa matatizo
Ndio.
Since the day he was born,
yaliingia kwenye familia.
Ndio.
the problems entered the family. The day when you're praying, I don't know how many sons you
Mungu, sijui kama mna watoto wa kiume wangapi?
Watatu.
have.
Watatu.
3.
Huyu amebeba kitu kikubwa cha familia.
This one has carried a bigger thing of the family.
Pale ambapo nyie mtaishia, huyu ataenda kumalizia.
Where you will end, he shall go and finish it.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho namuona anaitwa nani?
Because in the realm of the spirit, what is his name?
Rafael.
Eh?
Rafael.
Raphael.
Raphael.
I saw this man fighting familiar demons.
Nimemwona mtu huyu akipigana na mapepo ya familia.
Naona anaenda anapambana na miungu ya upande wa baba yake.
I'm seeing him fighting the gods of his father.
Naona miungu, roho za upande wa mume wako, akijaribu kuikataa mizimu ya upande wa mume wako.
The spirits from your husband. He's trying to reject the ancestors of your husband.
Naona anajaribu kupenya pale ambapo mume wako alishindwa kupenya.
He's trying to penetrate your
Yes, Papa, go deeper, go deeper.
Eh?
Go deeper, Papa.
Ngoja nimwambie Rafaeli, naona unapenya mahali ambapo baba yako alijaribu kupita akashindikana.
Let me tell him. I see you trying to penetrate where your father failed.
Na kuona unajaribu kupindua ukurasa wa wanaume.
You are trying to turn up the page of men.
Because in the realms ninamwona Rafaeli anajaribu kama kukaa mbali na familia aweze kujitengenezea misingi ya kuinua familia,
Kwa kuwa katika limwengu, he's trying to stay far from the family so that he can create
Amen.
lakini namuona adui anapigana naye.
foundations of rising. But I'm seeing an enemy fighting him.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu amekupa mwanamke mwombezi, lakini bila hiyo ninaona vita ingeingia hata kwenye ndoa yake.
I'm thanking God because he gave you a prayerful woman. But I'm seeing the battles in your marriage.
Amen.
Nikaona adui amepiga uchumi wake kwa sababu
I'm seeing him fighting his finances
Amen.
amekuwa msaada mkubwa kwenye familia,
because he's been a bigger help to the family,
Amen.
akijaribu kuonyesha
trying to show.